Hizi ni ripoti za Millard Ayo kutokea Dar es Salaam, Mbezi Mtoni, usiku wa manane ukiimarishwa ulinzi. Wazee wamejitoa 100% kuhakikisha raia wanalindwa wao pamoja na mali zao. Nilichokipenda kwao zaidi, wanampaka radio call wakiwasiliana kuhakikisha mitaa yote iko salama.
Sisi tupo mbugani tunajiandaa kutoka kuelekea maeneo ya Serengeti. Huku mbugani kuko shwari kabisa, shwari kabisa.
Je, kwenye roku yako huko njiani hujakumbana na changamoto yote over?
Huku kamanda, sijakutana na changamoto yoyote, kupo shwari kabisa, shwari kabisa.
Asante, tuendelee over, tuendelee over, na sisi huku ni salama, tunaendelea vizuri over.
Sawa sawa kamanda.
Lolote njiani tufahamishane, tujulishane kinachoendelea over.
Sawa sawa kamanda, hiyo imekaa vizuri kabisa.
Asante, asante over.
Na hapa mzee Miraji Shabani anatuelezea anapambana vipi kwenye kazi yake ya ulinzi.
Kwa majina anaitwa Miraji Shabani, ni mwenyekiti wa ulinzi Mbezi Mtoni. Sisi ulinzi wetu mpaka sasa tunatimiza muda wa mwaka mmoja na miezi kadhaa. Baada tu kutangaza ulinzi, tuliitikia ulinzi wetu, tukaanza kikundi, tukaanza ulinzi wetu vizuri, tunaendelea vizuri na tunalinda vizuri kwenye mtaa wetu shina namba 1, namba 2 hadi shina namba 3. Nia na madhumuni ni kukamilisha ulinzi mali yetu au mali zetu na sisi wenyewe pasitokee tatizo lolote. Kwa kweli changamoto huwa zinapatikana tofauti tofauti. Kuna vijana tunakamata hapa wezi, tumekamata wengi na tunawahoji, tunawapeleka mbele polisi, wanaenda wanachukuliwa hatua zinazostahiki. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa mtaa wetu umetulia. Inatokea siku moja moja yakatokea wizi, lakini huwa tunawakamata.